Haleluya. Nilikuwa nazungumza na kijana yangu na mke wangu jana ama ni jana. Nikawaeleza watu hawaelewi mambo mengi katika Mungu. Watu wamechukua mambo ya Mungu ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Ukisoma Biblia inasema kina Simon Petro wakati walikuwa wanapewa mamlaka, walipewa mamlaka ya kufukuza mapepo, si ndio? Na udhaifu wa kila aina. Unanipata? Na wakaambiwa wafufue wafu, watakase wenye ukoma, si ndio? Sasa watu wengi walichukua kila mapepo kosi ni sio hivyo. Na ndiposa unaona kanisa saa hii liko na shida kwa sababu watu walizoea. Saa hii unaona kama tuko na channel saa hii ya kuvunja madhabahu. Eh? Lakini huwezi kufika kwenda kuvunja madhabahu kama bado hujajua kufukuza mapepo. Mapepo ziko kila channel. Kuna mapepo ya uganga, kuna mapepo ya uchawi, kuna mapepo ya usherati, kuna mapepo ya Illuminati, ya madevil worship. Unanipata? Kuna mapepo ya mizimu sasa ambayo ni madhabahu, ambayo ni maagano. Sasa hizi step zote kwa fikiri, unafikiri ni kama unaombeaga mapepo ya kichwa. Alafu hiyo mapepo hiyo nini saya nini ngu nini neema ya hiyo kufukuza mapepo ya kuumwa na kichwa, atunaenda kufukuza naye mapepo ya madhabahu. Utaweza? Hakuna. Mapepo ya kuumwa na kichwa sio mapepo ya kwenda kuombea mwenda wazimu. Haleluya. Sasa ndiposa unasikia sahihi watu wako na shida. Na ndiposa sahihi ukienda katika kanisa la Mungu, wewe nenda tu, hata wewe soma tu uangalie. Watu wamezoea, wamefukuza ile mapepo, sasa ile channel hawazijui. Wamebaki leo uombewe, kesho uombewe, Jumanne uombewe, Jumatano uombewe. Hata unajua hata mchungaji hawezi enda kufanya kazi nyingine. Pepo ishe niko sinde ibinga iguo. Edia luda nation sena Jumatatu kutedelwa. Maana huna kifungo chake.